Bwana wewe.
Oi.
Sasa hata kama unapinga hiyo ndio iko. Hii serikali ni milele. Hii ni kama ya ng'onda bwana. Hii haiwezi pinga. Sasa mimi niliwaambia kitu moja. Na mimi najaribu kupemka na wakini wale wamezeeka. Sisi hatuna faida Kenya sasa hii. Tunakula Kenya kitu kule Kenya. Sasa unajua nakuja kusika mtu kama Dennis ndio anasema ameweza kulelewa na hii matunda hii nini? Hii maharagwe na michele ya Sakaja. Sasa mimi sasa kula mchele mingi zaidi sana.
Chakula ya wanafunzi.
I hate Kenyans who are being lured with cheap politics.
Yeah.
Yaani unabembelezwa na chakula ya kuku. Alafu nasema ati hiyo serikali iko sawa. Iko sawa kwako ni sawa. Unajua sisi kama Wajaluo tumezoea shida. Ni kama Masai. Unajua Masai hajui hata barabara ili, hata inawaribia shamba. Juu inafaa ng'ombe yao kule hapo, wewe unawekea lami. Ng'ombe inakula lami. Ni kama sisi ulete chochote iko Kenya hii, sitakubali nayo kama Wajaluo. Ukuje na unga ya bei ngapi? Tumezoea kula ugali. Unajua mimi nashangaa mwanaume unakula mchele wiki mzima alafu nasema ati unaweza piga mtu, hapo unaweza piga bibi. Ndio kwa maana sasa hakuna watoto kwa hiyo uwanja, hakuna. Itafika mahali serikali itaingilia hii maneno ya mchele hii. Naambia William Samoei Ruto, hii mambo ya michele inaua wanaume hapa leo safari. Hii mambo ya michele Sakaja imefanya wanaume hawana nguvu.
Haya utusi aje koro.
Mimi nasema chakula ni michele. Si ni kuku. Peleka huko Ruai. Peleka wana jela huko, si wana jela. We can afford to eat without or without you. Hata wewe ni ng'ombe sana. Ndio kwa maana kila saa kuna dimples kama
Kanya.
you are so nashangaa nikuite jina gani? Hata sasa na mtu kwa media naona tu sana wengine wako na dimples kama wewe. So sijui huyu ndio Sakaja ama huyu ndio mwanamke. Don't bring us michele here. Na mimi I'm trying to address the security officers of Kenya. Angalia ule ndugu yako ako nyumbani. Angalia ule Masai ako nyumbani. Angalia ule Mturukana. Mtu amekaa mpaka matako yake kama mguu ya ile ng'ombe ya Ruai. Ile kwa desert. Alafu na sasa mnachukua chakula, unapeleka ni green place. Unapelekea Wakikuyu chakula. Mkikuyu kuna shida gani? Na ule Masai ama Mturukana amekufa huko na njaa, mpaka ng'ombe yake hata umbwa imetoroka nyumbani juu hakuna chakula. Hata paka, hata panya, kila mtu amepeleka kwa jirani. So mimi nashangaa ni wapi, where should we start from? I'm very sorry. Hata leo ningesema ningeona Mungu ako Ruai, ningeenda Ruai mguu. Nini nimwambie Mungu, wewe uonangi watu wa kuua? Wewe unakuja unaenda kuua mtu innocent huko kwa kijiji huko. Mtu mwenye afaa kae mwaka mzima. Na mtu mnadhulumu wa Kenya waoni. So sad. You are using our resources very badly. I'm telling you. Na kama unapenda enda na wacha kusumbua na vijana, hawana makosa. Wacha tuongee hata masaa kama ni mbaya, mimi nasema niongee na Ruto leo. Hii ni siku yangu leo. Hata kesho iko siku wataongea. William Samoei Ruto, wacha kutuambia mambo ni matatu. Tunajua mbinguni iko tunaenda kila siku. Hata huyo Elijah alienda. Yesu pia akakufa akaenda. Sasa sisi tukaenda shida iko wapi? Utuambie mbinguni, tuambie mahali pengine pa kwenda. Usiambie kutoka Kenya, watu kutoka wengi sana wako Uganda, wako Tanzania juu ya njaa. So hata Masai wanatoka na ng'ombe zao tu na Tanzania. So narudiki mvua ikikuja. Unatuambia tu mambo ni matatu. Ati Yesu wame ukufa muende mbinguni. Hatuende jela, tumezoea watu kuwepo kwa jela leo. Kwa nini naambia watu jela imejaa watu? Kwa nini ni paka? Au si paka? So tuambie mambo ya jela, mambo ya mbinguni, mambo ati jela ama ukufe. Kwani hata kufa? Moi yako wapi? Sasa alikufa na ameenda nilisha. So kukufa kwa mtu ni cha lazima. We have three stages of life.
Yeye ndiye atakufa.
Kuzaliwa, kuoa na kukufa. Kama mimi nibaki na moja na hiyo moja ni last. So sina option nyingine.
1 minute.
Sina option nyingine. So ukiniambia kukufa ni kama unaniambia kitu ya mwisho najua nategea. So tafuta kitu kingine kuniambia.
Unategea kitu.
Na si ndio sasa nimezaliwa, nimeoa, nangoja nisidi kifo.
Oria to pok ichako pok ikendo.
Na nimejua Mungu alisema you love to die.
Bado zero wewe.
Siku ndio sijui lakini najua nitakufa. Kama nitakufa kwa hii serikali yako kama kwa mkono yako, God forbid, Mungu anisamee, wacha nikufe kwa hizo mbaya. Isemekana I was a soldier once alone in life. Na nawaambia sisi hatuna wasiwasi, hatuna mdomo mingi. Sio chapa kazi ya media. Mwambie hiyo ngoma ni kali sana. Sasa tuna mambo mengi, hatuna mdomo domo.
One hour.
Sasa ambia huyu mtu mfupi hapa, hii mambo ya michele apeleke huko mtu huko.
One hour.
Kwa bunge hapa kuna samba mingi, akuja tupae mbegu ya michele tupande pale tukule yetu. Si ile imepikwa kutoka City Hall.
Ongea juu ya magomba
Kwani sisi ni panya? We are not school children. And I'm serious by saying this. Wacha nikwambie mambo matatu tumepitia mbili na baki moja. Kuja tupewe moja haraka mapema sana tuende. Hata tumechoka hii njaa hii unakaa ufanye nini? Afadhali ukufe, ukufe, get rich or die trying. Don't die like a tsetse fly. Usikufe kama mende. Kufa kama unajaribu. Nimejaribu hata mimi pale nimefika imetoshea, nimekuja Nairobi toka Nyanza, nimepita Kericho, nikapita Nakuru, niko Nairobi. Nimejaribu. Hadi nikikufa Mungu atanihesabia siku zangu. Sasa nini baki na kwenda mbinguni ni rahisi. Tunashikwa na rahisi. Hata kuna mtu yeyote amewahi rudi pasa amehubiri ati leo Mungu atakuja kama mwizi. Kama wewe ndio mwizi, kama wewe ndio Mungu ulikuja kama mwizi ni sawa. Tuchukue tuende wote na wewe. Mungu abariki na wanabunge na mwashukuru sana.